Atakayekuwepo rais wa shirikisho simjui, lakini Kenya inaenda Morocco.
Azan, kuna hizi kauli ambazo zina kidogo kwa Mkenya hatofurahia kwa kuwa kocha anazungumza hivi.
Naam. Naam.
Kwanza akasema Kenya mambo na mipira kidogo,
Tunalia asema is not a footballing nation.
not a footballing nation.
Hamna viwanja.
Hamna viwanja. Akasema tena alipwi. Nini, mbona yupo?
Lakini nini?
Sababu angalia Uingereza. Gareth Southgate aliondoka, lakini kauli kama hii ingetoka kule Uingereza, nafikiri Gareth Southgate hata uwanja wa ndege angeingia.
Unajua mimi siwezi kumlaumu Firat. Wajua kwa sababu gani? Ile desturi na mazingira ya kufanya kazi. Wewe niambie Firat kwenye ule mkataba wake ausome vizuri. Sidhani kama kuna mkufunzi anaweza akatoa baadhi ya kauli kama za Firat na ukaendelea kuwa mkufunzi wa timu ya taifa. Kuna baadhi ya kauli huwezi ukatoa mbele ya waandishi wa habari. Kina Obango hata watakwambia na kocha hapa. Lakini nafikiri amepata mazingira ni leza feye. Anasema anachokitaka.
Tutapatana siku moja pia. Kabethi, unajua wewe ni kocha. Kikosi kizima cha Harambee Stars kikabadilishwa mwisho wa siku ama kwenye mechi ya raundi ya pili, na pia Harambee Stars nafasi ndio hii, alama 4. Tuliweza kuona mwaka 2019 wakifuzu kwenye AFCON ambayo ilichezwa kule Misri. Nayo nafasi ndio hii. Wampige Zambia, wampige Zimbabwe na wampige Namibia, wamo ndani.
Kwanza unafaa kumbuka hiyo 2019 hatukuweza kushinda kwa kucheza, tuliweza kushinda kwa Sierra Leone.
Kuna timu ilijiondoa.
Kuna timu ya Sierra Leone iliweza kutolewa.
Ijiondoa.
So ambapo sasa tuko na wakati mwema sana kuweza kufuzu kwa kuicheza kwa uwanja. Tuko na alama 4, tumebakisha mechi 4 pia. Vile nilisema wiki iliyopita, kama vile kocha Ghost Mulee alitaja, tukiweza kushinda mechi zetu za nyumbani na mechi za ugenini tuweze kupata hata alama moja, itatuweka mahali pema kuweza kufuzu kwenye timu moja ama ya pili kwenye group ja wapata. Nakubaliana pia na vile Ali amesema, kazi ya kocha si rahisi. Kwanza ambapo marupurupu haiwezi kuingia, mi nampa coach Firat heko kubwa sana kwa sababu kujitolea kufanya kazi kwa mazingira kayo. Mimi kama mimi Coach Ken najua kwa mazingira kama hayo mimi ningekuwa nishafunga virago na nikaenda mapema. Lakini namaanisha yeye si Mkenya ndio, lakini ako na Ukenya ndani yake.
Ya mzalendo.
So yote 9 ya 10 nakubaliana nao. Harambee Stars tuna qualify Morocco.
Naenda.
AFCON tuko ndani.
Obango, kauli ya kocha Firat, labda utakuwa na maoni tofauti kuhusu wao. Na je, mbona shirikisho la soka humu nchini sijui kama wametoa ripoti kuhusu ile kauli?
Bado.
Wanapaswa watoe ripoti.
Bado.
Kocha kwa nini hajalipwa? Kocha kwa nini yupo lakini pesa hazipo?
Na si mara ya kwanza ametoa kauli kama hii.
Na si mara ya kwanza. Shirikisho linafaa kutoa ripoti, lieleze Wakenya kwa nini kocha hajalipwa. Je, ni fedha ambazo ni fedha hazipo ama ni kwa nini kocha hajalipwa? Na pia kuhusu ukizungumza kuhusu talanta ama kusema kuwa Kenya is not a footballing nation. Nakumbuka rais wa shirikisho la soka humu nchini ambaye ni Nick Mwendwa ashaitoa kauli kama hii kusema kuwa Kenya hatuna talanta. Wengi walimpiga vita na kweli kweli walizungumza vitu hizo kuzungumzia hayo mawili.
Nafikiri mwanzo ni jambo la kusikitisha sana kuweza kuwa kocha akiweza kujitokeza na kuweza kueleza nchi nzima kuwa amekuwa akifanya kazi katika mazingira ambayo ni sio sawa, na ni jambo la kusikitisha pia kuona kuwa unafanya kazi na pia Wakenya pia wako na wewe kila mara ukiweza kutoa maneno unapata mambo mengi sana. Lakini swali ni najiuliza, umeuliza kuwa shirikisho halijatoa kauli kulingana na maanake mimi nafikiri Firat amezungumza ukweli.
Yeah.
Amezungumza ukweli. Sasa akishazungumza ukweli utajibu nini? Maanake ni jukumu yao kama shirikisho kuhakikisha kuwa huyu kocha anafanya kazi katika mazingira mazuri. Maanake at the end of the day tunataka Wakenya sisi tunataka matokeo, tunataka kuona timu iweza kufuzu, lakini ukizidi kujipiga kifua, mimi nimefanya haya na haya, na ilhali yule kocha anasema mimi sipati chochote. Unakumbuka kuna kocha Bernard Lama alikuja Kenya, akaweza kuondoka baada ya muda mfupi sana, na akasema kuwa Kenya kama si sawa ni sawa kwao.
Hata tukaleta
Walisema kwa kimombo walisema abnormal is normal in Kenya. Unajua? So hii ndio hali ambayo Firat yuko. Mimi mwanzo sasa naanza kuona kweli kuwa maybe angepata mazingira mazuri Labda tungesema kuwa safari hii kuna kocha mzuri, lakini katika ile hali ambayo anayofanya afanya kazi, mazingira ambayo si sawa, ni ngumu sana kwa kocha kuweza kuleta matokeo.